Kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, ile ndiyo nimekupeleka, ina changamoto nyingi sana. Katu ni wizara ambayo haijaniimpress, inafanya mambo ya ovyo ya ovyo. Ukiondoa kazi zinazofanywa na makamishna wahusika wenyewe kwa kila mmoja na eneo lake, lakini huku juu sijawa impressed, na mimi lazima niwaeleze ukweli. Nimekupeleka pale ukafanye kazi wa miradi ya polisi vituo 108 ambapo palikuwa na mkataba wa Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na mtu anaitwa Rugumi wa bilioni 37. Tulipewa maagizo sisi kama serikali tuyashughulikie, tuyatafutie solution, kwamba kuna baadhi ya vituo havijakamilika, kuna baadhi ya vifaa havijaletwa mle, kuna baadhi ya vitu vimefanywa bei ya juu sana ya kuexaggerate. Mpaka leo ninapozungumza halijapata solution. Kalishughulikie. Na nimepeleka katibu mkuu ambaye ni meja jenerali. Sijafanya kwa makosa, ninafanya kwa makusudi. Nikapeleka naibu katibu mkuu anayesimamia sheria mzuri, Kailima, alisimamia kwenye uchaguzi, ukishindwa umeshindwa, ukishinda umeshinda. Nimefanya kwa makusudi. Kaupitie mkataba huu, muuchambue vizuri na muutafutie solution. Ikiwezekana muulivisi upya. Ninaposema mkataba ni wa ovyo, ninajua ni wa ovyo na nazungumza hadharani. Magari 777, lakini mkataba ni wa ovyo. Hata bei ya magari ile ni ya ovyo. Vikaagizwa vifaa ambavyo vingine havikufika. Tukachukua hatua za kuwasimamisha wale waliokuwa wanahusika. Tukafanya mabadiliko, tukaweka watu pale wanaoact. Lakini waliofanya hayo majambo ya ovyo mpaka leo sijaona hatua gani zimechukuliwa. Je, fedha hizo zimerudishwa? Pana mambo yanafichwa fichwa, pana delaying technique, mambo yote yanajulikana. PCCB nao naona wanapachezea chezea. Nataka nieleze ukweli, nataka leo nizungumze ukweli. Leo tarehe ngapi? Leo 2. Mwaka mpya, tuambizane ukweli sisi tulioko ndani ya serikali. Hilo nalo ukaliangalie. Kuna masuala mengine, kwa sababu Wizara ya Mambo ya Ndani inasimamia mambo mengi. Ukaangalie kwenye vyombo unavyoviongoza. Kwa mfano zimamoto wana magari 53 tu nafikiri katika nchi nzima. Nasema uongo bana? Na magari haya ni ya zamani. Lakini nimekaa serikalini humu, sifahamu kama waziri mkuu alishaletewa na waziri maombi yoyote ya shida za zimamoto. Umeshaletewa? Hajaletewa. Inabidi tujitafutie wenyewe kwamba zimamoto wana shida gani. Lakini zimamoto wana magari 53 tu, mengine ni ya mwaka 87. Na haya ya kuyajua tumeyajua kwa kuulizia ulizia.
Wenye wizara waliopewa wala hawataki kutambua hayo mambo, lakini kwenye sherehe wanahudhuria. Sasa ukalisimamie hili, tuwe na chombo cha